Jambo la muhimu kila mmoja wetu kuendelea kuzielewa vyema sera zetu za ndani ili mzidi kuzitangaza ipasavyo katika maeneo yenu ya kazi. Waheshimiwa mabalozi, mabibi na mabwana, pamoja na kazi nzuri mnayofanya, natoa rai kwa wizara kuendelea kuwajengea uwezo watumishi waliopo na kuweka mazingira wezeshi kwao ili waweze kufanya kazi kwa weledi na ufanisi zaidi. Aidha, ni jambo la muhimu kujenga uhusiano wa karibu na taasisi za umma na binafsi katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuiwezesha nchi yetu kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yenu ya uwakilishi. Aidha, katika utendaji wenu ni muhimu mkahakikisha kuwa vipaumbele vyenu vinaendana na vipaumbele vilivyopo katika mpango wa serikali zote mbili. Napenda niwakumbushe kuyazingatia maelekezo maalum kwa ajili ya Zanzibar yaliyo katika Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, Mpango wa Maendeleo wa Zanzibar 2021 hadi 26 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Nafarijika kuona tuko katika mwelekeo sahihi wa kutekeleza maelekezo ya ilani ya chama chetu pamoja na malengo mengine tuliyojiwekea katika kukuza pato la nchi na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Bila ya shaka mafanikio haya yamechangiwa pia na juhudi zenu katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Nachukua fursa hii kukushukuruni sana kwa mchango wenu katika kufanikisha dhamira yetu ya kuimarisha diplomasia ya uchumi kati ya Tanzania na mataifa mbalimbali duniani. Naendelea kuhimiza haja ya kuendelea kutoa ushirikiano na kufanya kazi kwa karibu na serikali zote mbili ili kufanikisha malengo tuliyojiwekea, hususan katika kutafuta masoko ya bidhaa zetu, kutafuta wawekezaji pamoja na mitaji, na vile vile kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania. Zanzibar imebarikiwa kuwa na eneo kubwa la bahari lenye rasilimali na mali asili nyingi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Lengo ni kuhakikisha kwamba rasilimali hizo zinatumika katika kuinua hali ya maisha ya Wazanzibari. Kwa msingi huo, serikali hivi sasa inatekeleza sera ya uchumi wa bluu ambayo ina sekta kadhaa zikiwemo utalii, ujenzi wa bandari, uvuvi na ufugaji wa samaki, ukulima wa mwani, nishati ya mafuta na gesi, pamoja na biashara na usafirishaji baharini. Kwa mnasaba huo, nyinyi wawakilishi wetu mlioko huko nje mnalo jukumu kubwa la kusaidia kufanikisha kwa mipango na jitihada za serikali kwa kuzitangaza fursa zilizopo ili kuwezesha upatikanaji wa masoko na wawekezaji katika maeneo hayo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawahakikishia kuwa ipo tayari kutoa ushirikiano stahiki kwa wawekezaji na wanunuzi wa bidhaa zetu.
Kwa kutambua kuwa Zanzibar ina nafasi mahususi katika utekelezaji wa majukumu ya wizara yetu, wizara imeendelea kuzihamasisha nchi mbalimbali kufungua konseli na ofisi za uwakilishi hapa Zanzibar ili kuimarisha uwakilishi na kufungua fursa zaidi za ushirikiano baina ya Zanzibar na nchi mbalimbali. Mpaka sasa hivi nchi za Msumbiji, Oman, India, China na Umoja wa Falme za Kiarabu zimefungua konseli kuu hapa Zanzibar. Nikiwa hapa Zanzibar, Mheshimiwa Rais, hapo tarehe 15 nilipokea hati ya utambulisho wa konseli mkuu wa nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu atakayeiwakilisha nchi yake hapa Zanzibar. Katika mazungumzo yetu nilitilia mkazo umuhimu wa kuongeza wigo wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya Tanzania na nchi za Falme za Kiarabu. Tunazishukuru sana nchi hizi zilizofungua konseli kuu hapa Zanzibar kwa kuona umuhimu wa kufanya hivyo, na tunaendelea kuzihamasisha nchi zingine ambazo hazijafanya hivyo na zenyewe zione umuhimu wa kufanya hivyo.
Tumebaini pia kwamba eneo muhimu katika kukuza sekta ya uchumi wa bluu ni kuwekeza katika elimu na utaalamu. Hivyo sisi kama mabalozi tuna wajibu na tutajitahidi kutafuta ushirikiano wa mafunzo kwa vitendo na baadhi ya nchi na mashirika ya huko tulipo.
Kama sehemu ya jitihada za ndani, tungependa Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako, kukuomba kwamba taasisi na vyuo vilivyopo ndani viandae mitaala na mafunzo maalum ili kutayarisha kada ya wataalam watakaoungana na wenzao katika kusimamia na kutekeleza uchumi wa bluu. Ni muhimu sana eneo hilo la kujiwezesha, lakini pia kufanya tafiti ili kujua wenzetu wanafanya nini na sisi humu ndani tujipange vipi. Ilifahamika kwamba tayari baadhi ya mabalozi wana mawasiliano na mamlaka za Zanzibar zinazoshughulika na sekta ya uchumi wa bluu. Tayari mabalozi wale wanaowakilisha Jamhuri ya Muungano katika nchi za Ubelgiji ikihusisha Umoja wa Ulaya, Italia, Jamhuri ya Korea, Ufaransa na Sweden, kwa kuzitaja chache tu. Hii inaonyesha namna gani dira yako Mheshimiwa Rais imeweza kwa haraka kabisa kukutana na zile kazi ambazo wenzetu wanazifanya, na tayari tumeanza kuona baadhi ya ushirikiano ukiimarika katika kuendeleza uchumi wa bluu. Sisi tunakuahidi Mheshimiwa Rais kwamba kazi yetu ni kukuza mahusiano kati ya Zanzibar na nchi tunazoziwakilisha, lakini tutafanya hivyo kwa kufuata vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tutatafuta ubia na uwekezaji katika sekta hii muhimu.